Bwana Yesu asifiwe, ashukuriwe Mungu kwa kutupa siku njema leo. Ni asubuhi njema yenye matumaini. Yale ambayo yalishindikana jana, tunaamini kwa imani yatawezekana siku ya leo, na yale ambayo Mungu alianza kuyatenda jana, basi atatimiza katika siku mpya ya leo. Karibu katika maombi ya asubuhi. Karibu katika maombi ya asubuhi ya siku ya leo. Ninaamini kabisa Mungu anakuwazia mema. Ninaamini kabisa kuna hatua ambayo Mungu atakupeleka, lakini hatuwezi kuyapeleka mahitaji yetu kama hatujashukuru kwa ajili ya jana. Zaburi ya 107 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kumbe Mungu anatupa fadhili za milele. Kumbe Mungu anatuwazia mema. Kumbe Mungu anatuwazia mema sana kuliko vile tunavyofikiria. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa wakati huu, mwambie Baba asante kwa kunipa asubuhi njema. Asante hata kwa ajili ya siku ya jana umenitetea Bwana. Huenda kuna mambo ambayo katika hali ya kawaida unaona kama Mungu amekuacha au Mungu amenyamaza. Kumbe Mungu kakuepusha, kumbe Mungu akutetea. Mwambie Mungu nakushukuru. Hata kama kuna mambo ambayo yanaonekana kwamba sio mazuri sana kwako, mwambie tu Mungu asante, nimeachilia, nimesamee, ninachukua tena imani nyingine, naamini kwamba Mungu uko pamoja nami. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu. Kumbe Kristo ndiye anayetutia nguvu. Kumbe Yesu ndiye anayetutia nguvu. Mwambie Bwana Yesu asante kwa kunitia nguvu. Asante kwa kunitetea kwenye biashara zangu, kwenye kazi yangu, kwenye familia, kwenye safari. Asante kwa kunitetea kwenye ile vita. Asante kwa kunitetea kwenye ule ugonjwa. Asante kwa kunitetea. Yako mambo mengi ya kumshukuru. Mshukuru tu. Mshukuru asubuhi ya leo. Mshukuru asubuhi ya leo. Hata kama ulienda kwa apply kazi imeshindikana, mshukuru tu. Hata kama kuna mambo ambayo ulitamani yatokee hajatokea kama vile ulivyotaka, mshukuru Mungu kwa jambo hilo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kumbe kuna mambo mengine ambayo yanaweza kaonekana kwamba hajatufurahisha, lakini ndio mapenzi ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu katika maombi. Mapenzi ya Mungu ni kile ambacho Mungu amekikusudia. Unaweza kuwa umepanga hivi, lakini Mungu akawa hajakusudia litokee kwa namna hiyo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu tu. Hata kama kuna mahali umeenda badala ya furaha umepata maumivu, mwambie Mungu asante, kwa sababu najua kuna kitu ambacho umenitengenezea, kuna jambo ambalo umeliinua ndani yangu kama imani. Mshukuru Mungu wakati huu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa yale yote ambayo unahisi ametenda, hata yale ambayo unahisi kwamba sio yeye, mshukuru, ni yeye mwenyewe katenda. Hata kama kuna vingine unasema kwamba ni nguvu zangu, ni elimu yangu, ni ujanja wangu, pengine ni watu wa karibu yangu, ni mtu ambaye ni rafiki yangu amenisaidia. Hapana, Mungu anaweza akatumia watu, Mungu anaweza akatumia mtu yoyote kwa ajili ya kufikisha kusudio lake. Mwambie Baba asante, mshukuru Mungu. Huenda kuna vita umepitia usiku, adui alijiinua sana, lakini Mungu alikutetea. Mwambie asante Mungu kwa kunipa asubuhi tena, asante kwa kunivusha kwenye usiku ule, asante kwa kunitetea katika usiku, asante kwa kunilinda, asante kwa kuweka malaika wako wanitunze na adui zangu hakupata nafasi kabisa kunizuru. Asante kwa kuniepusha na ndoto mbaya, asante kwa kunipa neema hii, asante kwa kulinda familia yangu, kulinda watu wa karibu yangu, kulinda kazi yangu, kulinda uchumi wangu, kulinda maisha yangu. Mshukuru, mshukuru, mshukuru. Basi wakati huu nenda kamwambie Bwana Yesu akuongoze katika kila jambo. Nenda kaombe uongozi wake. Unajua unaenda wapi wakati huu, pengine unasafiri, pengine kuna mambo ambayo unataka uyafuatilie, pengine kuna vitu ambavyo unataka vikae sawa. Hauwezi kufanyikiwa kama hujaongozwa na Bwana. Mwambie Bwana Yesu, naomba uniongoze. Kitabu cha Isaya sura 58 mstari wa 11, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipo na maji na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na kuombea Mungu akutangulie. Na wakati mwingine kama unasikia kuchoka, soma mstari huu Isaya 58:11, utakutia nguvu. Bwana akuongoze. Mwambie Bwana, nimechukua imani hii, naomba uniongoze. Nimechukua imani hii, naomba uniongoze katika kila jambo. Taja yale mambo ambayo unataka Mungu akuongoze. Taja yale mambo ambayo unataka Bwana akuongoze. Alika uwepo wa Bwana katika maisha yako. Alika uwepo wa Bwana katika siku ya leo. Ezekieli 33 mstari wa 22, basi mkono wa Bwana umekuwa juu yangu, nami nakuombea mkono wa Bwana uwe juu yako katika kila jambo, ukafanyikiwe katika kila unaolifanya, ukafanyikiwe katika kila unaoliendea. Mungu akutetee, Mungu akutangulie. Kazi za giza tunaziharibu, roho za ajali naziharibu, mikosi baraa naondoa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Roho za hofu, roho za uoga nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi juu yako, natamka baraka juu yako. Nenda kamwone Bwana, nenda kamwone Bwana, maana umemtanguliza Bwana asubuhi ya leo. Nenda kaone Mungu akikuinua, hata kama umechelewa kupata maombi haya, lakini Bwana awe upande wako katika jina la Yesu. Usiogope, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa.
Jinsi ya kupata mafundisho na maombezi yanayoongozwa na mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, tembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Godwin Ndelwa, Instagram Pastor Godwin Ndelwa na Facebook ni Mtumishi Godwin Ndelwa, au wasiliana naye moja kwa moja kwa nambari ya WhatsApp, anza na alama ya kujumlisha 255 682 42 27 79, na Mungu akubariki.